Samahani Kasuga.
Bado Manula unaamini ana uwezo kiuchezaji ambao unaweza kumfanya akaendelea kubaki kwenye timu yenu, bado ana nafasi ya kuendelea kuwatumikia kiuwezo, na imani yako kwamba aende au abaki?
Kiuwezo mimi natamani huyu jamaa angeendelea kubaki. Kiuwezo. Ila sasa shida inakuja kwamba tayari viongozi nao wameingia kwenye shutuma za washabiki. Yaani washabiki wao wanadai kwamba huyu mtu amekuwa hujumu. Ni vitu ambavyo havina ushahidi. Lakini unakuta mwisho wa siku viongozi nao wameingia kwenye mtego huo. Lakini ukiangalia Manula kwa uwezo alionao, ukiangalia na Kamara, Kamara yeye ni makeke. Yaani Kamara ana makeke, ila Manula ametulia. Na unakuta hata goli la juzi ambalo tumefungwa pale, angeamua kuutoa ule mpira hata nje tu, singekuwa kona. Lakini anataka audondoshe, aje auwahi, aulalie. Yaani yule ana makeke.
Ile si spider, haitaka kuficha mali.
Anataka ichukue afu aende nayo. Sasa Manula yeye mambo hizo hana, katulia. Kwa hiyo tuna makipa tofauti ya watu wawili. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani viongozi niwaambie kitu. Manula pamoja na shutuma alizonazo, hakuna mtu ambaye hana makosa. Ashajifunza kwa ajili ya makosa. Tungembakisha, lakini kumwacha mtu kama Manula ni lulu kubwa sana.
Bado yupo kwenye timu.
Mimi nikwambie kitu. Leo hii kuondoka kwa Chama. Kwa Chama mimi nikwambie kuondoka kwa Chama. Na kazi ambayo anaifanya Yanga Afrika na kwa jinsi Ateba alivyo, Chama angekuwepo angefunga sana. Kwa hiyo kuna makosa mengi tunafanya sisi wenyewe tunayapoteza. Sisi wenyewe. Manula anastahili aendelee kubaki Simba. Yale aliyoyafanya kama binadamu na yeye ashajutia, kama alifanya, ashajutia. Kwa hiyo viongozi wa Simba wangenisikiliza, wangemwacha mtu kama yule. Kama ni mchezaji mzuri, narudia tena, lakini hajatulia.
Aya, mchungaji, tupange hivi. Kamara, Ayubu, Aishi, Ali Salim. Nani namba moja kwako kwa ubora ambao unasema saizi huyu anapaswa kuwa anacheza?
Manula.
Tutarejea.